Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tulikutana na videos tofauti tofauti za H Baba, lakini pia posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika juu ya kudhulumiwa pesa na msanii Harmonize za kolabo yao ya Attitude. Nafikiri tunafahamu ukubwa wa Attitude ambayo ilimkutanisha Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba. Ni ngoma ambayo ina views za kutosha zaidi ya milioni 10 kwenye platform ya YouTube na kwenye platforms tofauti tofauti za kuuzia na kusambazia muziki. Ni ngoma ambayo imesogea kinamna yake. Sasa H Baba alilalamika kutokupata chochote kutoka kwenye wimbo huo na mpaka kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuposti kumtaka Harmonize amlipe fedha zake, umeona kuhusiana na za mapato ya ngoma hiyo. Sasa kutoka kwa mtangazaji wa Clouds Media kama DC wa Instagram Mwijaku ameweka wazi kuwa ile collaboration ya mwanamuziki Harmonize na mkongwe Awilo Longomba katika wimbo wa Attitude ilimgharimu kiasi cha dola 59,000 sawa na shilingi milioni 137,234 kwa bosi huyo wa Konde Gang kumlipa Awilo, kwa maana ya Harmonize kumlipa Awilo Longomba. Mwijaku amethibitisha hilo kupitia kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM akijitaja kama mtu wa karibu wa msanii huyo, huku kuongeza kuwa madai ya mwanamuziki H Baba hayana mashiko na kama ana haki kweli aifungie nyimbo hiyo. So Mwijaku ameweka wazi na kufafanua pesa ambayo amelipwa Awilo Longomba kutokana na kufanya wimbo huo Attitude, lakini pia amezungumza ukweli kuwa H Baba hana chochote anachomdai Harmonize na kauli zake hazina mashiko, zipuuzwe. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Till next time, I